Asante sana. Mbele yenu tunao watumishi wa Mungu, lakini hawa pia ni wadau wa maendeleo ya kiroho, kimwili na kiuchumi pia. Na kwa kuanza, naomba tuweze kujitambulisha. Tuanze na pale mkono wangu wa kulia mwanzo kabisa. Karibu.
Ya, Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Dr. Edson Shengoma, ni wenyeji hapa ICC wananifahamu kama mchungaji wa vijana na nafikiri inatosha.
Asante sana Dr. Ishengoma, pia yeye ni mhadhiri pale katika chuo kikuu cha Mkwawa. Karibu sana ndugu yangu.
Bwana asifiwe.
Naam.
Naitwa Masiko Danieli. Mimi ni meneja wa Tutume Worldwide hapa Iringa. Asante.
Asante sana, na ndiye aliyesababisha vijana wavae t-shirt na jeans pia. Asante, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Nengilanet Kivuyo. Ni mshirika wa hapa kanisani, nasomaga matangazo, lakini kiajira nimeajiriwa na shirika la Save the Children International na ni area program manager. Asante.
Asante sana. Asante, na tunaanza mjadala wetu. Mjadala wetu utagusa katika mambo makubwa matatu. La kwanza, tutaangalia namna gani vijana wanaweza wakajishughulisha na shughuli za kiuchumi, lakini pia wakajishughulisha na masuala ya kiroho bila kujali ubize wa shughuli zao za kiuchumi. Lakini pili, inawezekana ukawa ni mama kijana, una familia, inawezekana, lakini licha ya kuwa na familia na majukumu ya familia, lakini una uwezo wa kuendelea kumtumikia Mungu. Na kwa namna gani basi, inawezekana kijana ni mwanafunzi anasoma, na kwa namna gani basi, je, ubize wa masomo unaweza ukaathiri masuala yako ya kiroho? Nianze na Sekivuyo. Tuweze kufahamu wewe una familia, unamudu vipi majukumu ya kifamilia na huduma kanisani namna gani? Na je, mtu akiwa busy na shughuli za kifamilia, unaweza kukuta vijana ameshaolewa, binti wa kike au wa kiume kashaoa, basi anajifanya yuko busy na familia, kuachana na shughuli. Namna gani unaweza ukamanage?
Asante. Ya, labda nipende pia kujitambulisha kwamba mimi ni mama wa watoto wawili. Nimeolewa miaka 7 au 8 iliyopita. Na labda niweze kuongea kwamba kuwa mama lakini vile vile kuwa na huduma ni vitu ambavyo vinataka tu kuwa na commitment, kama ambavyo neno la leo limesema. Uzuri nimehudhuria ibada ya kwanza. Tusilale usingizi. Usikae ukasema kwamba hili limenijia au hili ni jukumu ambalo ni jipya. Na ndio maana tunakuwa tukikua, tunakuwa tukiongezeka majukumu. Na lile jukumu ambalo linaongezeka, kama mtu mzima unatakiwa ulifix kwenye ratiba. Haitakiwi pia kumreplace Mungu na mambo ya kimwili. Nikisema mambo ya kimwili namaanisha familia, mume, watoto, ni vitu vya mwilini. Lakini matokeo ya hivi vyote ni yale ambayo ni ya rohoni. Kwa hiyo katika maisha yangu nilijiambia kwamba nitajitahidi kufanya ya rohoni ili Mungu anionekanie. Na labda tu nipende kusema kwamba ukibezi kwenye mambo ya mwilini utatumia nguvu kubwa sana. Utatumia nguvu sana. Tunatakiwa tumpe Mungu yale ya kwake, kama ambavyo anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Na vile vile pia unapompa Mungu muda wako, haitegemei ni muda wa namna gani, lakini ni muda ambao 100% umejicommit kwa Mungu. Sio unakuja kanisani kimwili, lakini kiroho umesha check out muda mrefu sana.
Aha.
Unakuta unapanga yale ya nyumbani huko kanisani.
Ya huduma umeanza ukiwa kabla hujaolewa au baada ya kuolewa ndio wito ukaingia?
Naweza kusema kwamba nikiwa kijana nilikuwa sana kwenye kwaya, lakini baadaye ikapotea kidogo. Kwa hiyo huduma nilianza, lakini sio ya moja kwa moja. Na nilivyoolewa nikaona niendelee, kwa sababu kuna mambo unayaona kabisa nisipompa Mungu muda wake kwenye ulimwengu wa mwili hayataenda.
Labda tu tupenyezee siri, baada ya kuolewa na huduma, vipi uliweza kumshirikisha mwenzako na huduma yako kwamba ili atambue?
Ndio.
Kwa upande wa mwenza, kwa sababu niliolewa na mwenza wa kufanana na mimi, kwenye kiroho hakukuwa na mvutano, kwa sababu na yeye anajua masuala ya kiroho. Na ninakumbuka kuna wakati kabisa nilimwambia kuna jukumu hili natakiwa nilifanye, nitafanyaje jamani? Akasema utaweza na utatenga muda utafanya. Yaani yeye ndo alikuwa wa kwanza kunipa huo moyo. Lakini kwenye upande pia wa huduma naweza nikasema kwamba alikuwa ni mstari wa mbele kuniombea na kuniambia kwamba hili nalo utaweza hata kama una watoto. Watoto hawa ni matunda ya nguvu za Mungu ambazo Mungu amekuwa akitusaidia kupitia kazi tunazozifanya.
Asante, nitarudi kwako baadaye. Dr. Ishengoma, vijana kwa sababu tunasoma tumejikuta tuko bize sana na tunasema niko bize na masomo, kwa hiyo huduma kwanza niache pembeni. Wewe ni moja kati ya watu ambao umeokoka ukiwa kijana mdogo na umesoma mpaka umefikia sasa hivi upo kazini. Hebu tuambie namna gani kijana anaweza akajicontrol huduma pamoja na masomo yake.
Asante. Kwangu mimi binafsi sijui kama ita connect na watu wengine humu ndani. Ninaweza nikasema 80% au 90% ya Ukristo wangu ni kutokana na mazingira nilimozaliwa na nilimolelewa. Kwa bahati nzuri nimehudhuria kipindi cha Sunday School hapa, kuna msisitizo mkubwa sana umewekwa kwenye malezi, na mimi ni miongoni mwa wale watu wanaoamini kwamba pengine malezi yangu, kama ningezaliwa familia tofauti na ile niliyozaliwa, pengine ningekuwa mtu tofauti. Kwa hiyo malezi yangu na jinsi nilivyokuwa nikimwona baba na nini, ndivyo nilivyotengenezwa mpaka kufika hatua hii. Kwa sababu kazi kubwa ambayo ninaifanya leo hii kama mwalimu, baba pia alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi. Baadaye kama wakati nikiwa na miaka 5 hivi 6, baba akaokoka na kwenye kile kijiji alimookoka ndiye alikuwa mtu wa kwanza kabisa kwenye kile kijiji kuokoka. Kwa hiyo mimi ndo namfahamu mlokole wa kwanza ni baba yangu. Kwa hiyo nikajikuta na mimi nakuwa hivyo hivyo, na baba akawa mchungaji sasa. Sasa leo hii nikajikuta nipo katika kanisa ambalo naitwa mchungaji. Kwa hiyo ni kama vitu ambavyo vinaendana endana na mazingira nilimozaliwa.
Uliolelewa.
Kwa hiyo wakati nikiwa nasoma ile darasa la kwanza, darasa la pili kuendelea, baba alikuwa akinichukua tunaenda mlimani, ananiombea, yani ananishikashika kichwani tu hivi na muangalia jinsi anavyofanya. Kwa hiyo vitu hivyo vilinikuta situmii nguvu sana katika maisha yangu ya elimu pia na maisha ya Ukristo, kwa sababu ndivyo nilimozaliwa, nilimoogelea. Sasa kwa wale ambao wamezaliwa familia tofauti na ya kwangu, kwa mfano labda baba ali Muislamu, mama Muislamu, yeye akatokea kuokoka, jinsi atakavyoenda shuleni pengine inaweza ikawa changamoto kwake, maanake hapa atajifunza abalance vipi mambo yake ya kiroho na mambo ya kimwili. Lakini kwangu ilikuwa tofauti sana, kwa sababu nilikuwa nahisi kwamba hata ninaposoma yale mambo ya darasani, nakumbuka hata mitihani nilipokuwa nataka kufanya, baba alikuwa ananiambia kwamba tenga dakika 1, dakika 2, usijibu swali lolote, we ukae tu kimya unamwomba Mungu. Sasa mimi ilikuwa inanisumbua kwa sababu masaa tuliyopewa ya kujibu mitihani ni lisali moja, sijui masaa mawili. Sasa mimi nitakaaje dakika moja nasubiria wakati muda unaenda? Lakini kwa sababu nilikuwa namtii baba, kwa hiyo ilibidi tu ile hata kama siombi, yani nitakaa dakika moja tu hivi nasubiri ile aliyoniambia baba. Kumbe ilikuwa inaniandaa kwenye utulivu wa Mungu kuona jinsi gani atakavyonionekania katika mitihani yangu. Kwa hiyo nadhani malezi yana nafasi kubwa sana katika kumshape mtoto jinsi atakavyo balance hivi vijimambo vyote ambavyo vinaendelea katika maisha yetu.
Yeah, hiyo tumegusa labda kwenye kumshepu mtoto na kumlea na nafasi ya malezi kwa mzazi. Sasa huyu kijana tayari yupo anaendelea na maisha yake, yuko chuo kikuu cha RUCU, yuko chuo kikuu cha Iringa pale au Mkwawa, au yuko chuo cha afya, wengine wako shuleni hapa hapa sekondari. Je, maisha yake ya kiroho na elimu yake namna gani anaweza akaya control?
Asante. Mimi nafikiri pia kuna mgawanyo ambao hauko sahihi ya kusema kwamba hapa Hapa ninasoma, afu hapa ninafanya mambo ya Mungu. Hii kitu nafikiri nishawahi kuizungumzia huko nyuma. Nadhani ni sahihi unaposoma huku ukiwa unajua kwamba unasoma kumtumikia Mungu. Hivi unapokuwa unasoma hesabu yako, unapokuwa unasoma fizikia yako, unapokuwa unasoma chemistry yako, unapokuwa unasoma masomo yako yoyote yale unayosoma, uelewe kwamba Mungu yupo anakuandaa kwa ajili ya utumishi wa kazi yake baadaye. Inaweza usiwe mchungaji, unaweza usiwe mwinjilisti, lakini kuna namna ambavyo ukiwekeza bidii pale itakusaidia, utapata uchumi bora huko baadaye. Alafu huo uchumi bora utakuja kuwa sehemu ya kutegemeza kazi ya Mungu ambayo inajulikana kwa watu wengi kwamba hii ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo nafikiri tuachane na yale mawazo ya kusema kwamba hapa ninafanya kazi ya Mungu, hapa sifanyi kazi ya Mungu. Nadhani ukiwa na mtazamo huo utakuwa unajua kwamba hapa ninaposoma ninafanya kazi ya Mungu. Na utakapoingia sasa kanisani ili kuabudu, kuhubiri, kuhudumu kwa namna moja au nyingine, unafanya pia kazi ya Mungu. Na kwa muktadha huo nadhani tunaweza tukaya balance kwa mstari huu.
Asante sana Dr. Ishengoma. Na Bwana Masiko, hebu tufahamu, tarudi kwako baadaye Dr. Ishengoma. Masiko, kuna vijana wanakuwa busy sana. Leo tumeona vijana wamejitokeza wengi, wanaimba, lakini hawa vijana shughuli ikiisha hapa wanapotea, waonekani. Wako busy na maisha. Kwanza tuambie umuhimu wa uchumi au uimara wa uchumi kwa kijana, lakini kifupi pia, lakini pia kujali huduma za kiroho kwa kijana badala ya kupotelea kwenye shughuli za kiuchumi.
Asante. Tukianza na la kwanza la kujali, maisha ni vipaumbele. Yaani huwa ninaongea na vijana sana, wanajua, huwa nawauliza kwamba ikitokea unyakuo ni Jumatatu jioni siku ya ibada, kijana gani hatanyakuliwa? Yaani kwamba yeye atabaki na unyakuo utampita kwa sababu ya majukumu alionayo. Mimi naamini wote tutanyakuliwa vijana. Kama unyakuo utakuwa Jumatatu na tukatangaziwa na tutanyakuliwa wakati wa ibada, hakuna mtu atapata excuse. Kwa hiyo ni vipaumbele, maisha yamejaa vipaumbele, kwamba nini unakiweka tu nafasi ya kwanza, nini nafasi ya pili. Na hii ni sababu nikishindwa kufanya kitu chochote huwa siweki sababu zaidi ya kuomba radhi. Yaani sijawahi kuwa na excuse kwamba ninaomba mnisamee kwa sababu hii ndio maana sikufanya hii. Ukweli ni kwamba ni vipaumbele tu. Kwa hiyo kama sijaja ibadani, wala usijiulize, jua Masiko wa kuweka tu kipaumbele kwenye hilo. Huo ndio ukweli, kwa sababu kama ningeweka kipaumbele ningekuwepo na ningefika. Kwa hilo la kwanza. Lakini jambo la pili la uchumi, naweza nikasema narudi kule kule kwa Dr. Ishengoma. Haya mambo jamani ni malezi. Yaani ni malezi tu, ni ile kwamba unajua kuna ile gereza moja ambalo tunalo vijana, tunajua kwamba yani shule ni maisha A, afu ukimaliza kusoma unaanza maisha B. Hilo tu ndo gereza kubwa ambalo tupo. Yaani tunashindwa tu kuelewa wakati unasoma ndo unaishi. Yaani hamna maisha sijui kwamba baada ya shule ndo kuna maisha mapya. Yale yale maisha wakati unasoma na unaendelea na mambo mengine ndo kuishi kwenyewe. Yaani tunaishi huku tukitafuta maisha hayo ambayo tunafikiri tunayatafuta. Kwa hiyo naweza kusema kwamba inawezekana kabisa mtu akawa anasoma shule bado akafanya issue nyingine nje ya shule na akapata pesa akatengeneza kipato. Kwa hiyo ni swala tu la kuweka tu vipaumbele kwamba ninafanya shule lakini nifanye nini kingine nje ya shule, kwa sababu maisha ndo haya haya na maisha yanaendelea, na hasa kwenye zama hizi ambazo shule haijabaki tena kama option pekee ya mtu kutoka kiuchumi.
Aha. Vijana, swala la uchumi, unajua vijana ndio tunawategemea hata kanisani. Yani huwa tunategemea kwamba hata tukisema kuna changizo au kuna shughuli yote inahitaji kipato au fedha, tunaamini vijana wana nafasi kubwa sana hili. Lakini sasa makanisani unaweza kukuta vijana wako chini. Unadhani vijana wafanye nini sasa katika, tukiachana na malezi, tayari huyu amelelewa vibaya, amelelewa vizuri, itajulikana huko, lakini Mungu amemuokoa, Yesu kashamuokoa, yupo kanisani, anahitaji kusonga mbele.
Okay. Kukosea ni kitu cha kwanza, kusahihisha kosa ni kitu cha pili, na kutokosea tena ni kitu cha tatu. Inawezekana kabisa kwamba tayari tumeshakosea, lakini kuwa ni kufanya.
Vijana wengi tuna ndoto kubwa sana lakini hatufanyi. Yaani kila kijana ukikutana naye akakueleza anatamani kuwaje. Ndio maana mtaalamu mmoja katika maandishi yake akasema utajiri mkubwa sana uko kabrini, kwa sababu watu wengi wanakuwa na maono makubwa na wanakufa hakuna walichofanya hata kimoja, kwa sababu kila kijana anaishia ku dream, my dream car, my dream family, my dream house, my dream, lakini hakuna kitu ambacho anafanya. Na kuwa ni kufanya. Yaani kuwa sio siasa. Yaani ili uwe ulivyo na lazima uingie kufanya. Kwa hiyo hamna mbinu yoyote ambayo sijui nitaleta hapa mpya sijui tukafanyaje. Yaani kuwa ni kufanya, kuwa tajiri ni kufanya kazi. Yaani ni hivyo, yaani ni hivyo tu kwamba ni kwenda kufanya kazi na kupata hela na kuja kutumika.
Sio kwamba nikinena kwa lugha hela zitashuka.
Yaani kwenda kazini, kwenda kufanya kazi. Maana Biblia inasema kwa kila kazi. Biblia haikusema udaktari, haikusema ufundi seremala. Alisema kwa kila kazi. Biblia yangu mimi inasema kwa kila kazi mna faida. Yaani kwenye kila kazi kuna faida, utapata cha kufanya tu chochote.
Mrs. Kivuyo, hebu ongea na mabinti. Leo umeona wamekaruka, wamependeza, wamevaa t-shirt na jeans. Una neno gani la kuambia?
Okay, mabinti sio wa kiume, wa kike tu.
Wewe ongea na mabinti.
Mabinti wa kike, kitu kikubwa sana ni kuwa na focus na kumtanguliza Mungu kwenye hiyo focus ambayo umeipanga, na kamwe external forces zozote zisikutoe kwenye hiyo focus. Usimtegemee mwanadamu. Labda nifafanue. Mabinti wengi anahisi kufanikiwa ni kupata kwanza mwenza wa maisha labda, au kufanikiwa ni kufanya jambo fulani, lakini tunasema kwamba mafanikio yako yaanze wewe, yaanze ndani wewe na Mungu. Alafu weka focus kwa kile ulichoongea na Mungu wako, alafu kifanyie kazi. Amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu. Fanya wewe na Mungu wako focus, na yale yote ya mwilini yatadhihirika huko mbeleni. Asante.
Asante sana. Dr. Ishengoma, zungumza na vijana wa kiume.
Yeah. Kwa vijana wa kiume naweza nikasema kwamba kuna utofauti kati ya elimu na maarifa. Maarifa, elimu ni vile vitu tunavyovisoma na duniani tunasoma, tunafundishwa, lakini maarifa yanatoka kwa Mungu. Na tujitahidi sana tupate maarifa, na hayo maarifa yatatutoa kwenye utumwa fulani hivi ambao ni wa kiakili, yani ni utumwa wa kiakili. Kwenye Biblia kuna watu ambao mimi ninawaadmire sana. Hawa watu walipata maarifa, hawakuwa na elimu, hawakufundishwa na mtu yeyote, lakini walikuwa na maarifa. Mtu wa kwanza ni Yusufu, mnamfahamu? Huyu mtu alipata maarifa na maarifa yanatoka moja kwa moja kwa Mungu, hayatoki kwa binadamu. Huwezi ukayapata duniani maarifa. Maarifa huwezi, hakuna mtu yeyote atakaye kufundisha maarifa. Yaani utayapata kwa Mungu tu, yanakuja tu moja kwa moja. Kwa Yusufu alipata maarifa, Danieli alikuwa na maarifa, na Yakobo alikuwa na maarifa. Na hao watu waliishi maisha fulani bata la ukweli kweli. Yaani hakuna mtu hapa duniani ataishi maisha mazuri kama walivyoishi wale jamaa, kwa sababu walipata maarifa kutoka kwa Mungu. Tufanye kila tulifanyalo, lakini tumwombe Mungu atupe maarifa. Na kama ambavyo Biblia inasema kwamba kumcha Mungu ndicho chanzo cha maarifa.
Asante sana. Wakati vijana wanatuandalia densi, tunataka tupate burudani baada ya hili. Masiko, ongea na kanisa kwa ujumla, hawa wote wanafamilia wa ACC Lugalo, kuhusiana na swala zima la kiuchumi na maisha ya kawaida.
Ambacho naweza nikasema tu kama kanisa kwamba cha kwanza tu kama kanisa tutambue kwamba ni Mungu ndiye ambaye anatufanikisha. Yaani katika yote, yani katika struggle zote, katika mipango, katika harakati, katika michongo na any deals, tujue tu kwamba yote katika yote ni Mungu pekee ambaye anatufanikisha. Kwa hiyo anasema tutamkumbuka Mungu kwa sababu ni yeye atupae nguvu za kufanya utajiri. Biblia ya Kiswahili inasema kupata, lakini Biblia ya Kiingereza tafsiri ya kwanza kutoka kwenye Kigiriki inasema ya kufanya, kwamba ndiye anatupa ability to make, yani kufanya utajiri. Kwa hiyo kama tuna yote tutafanya katika harakati zote, katika mipango yote, lakini tukumbuke tu kwamba Katika hayo yote ni Mungu pekee atupaye nguvu ya kufanya utajiri. Na kingine cha mwisho ni kwamba kama kanisa tuamini katika kusubiri wakati wa Bwana. Bwana asifiwe. Moja ya kitu ambacho kanisa leo lina struggle ni fast miracle, yaani kuamini katika unalala maskini na asubuhi una nyumba wilolesi. Sasa maisha yakai hivyo. Maisha yanatoka hatua kwenda hatua. Utaanza kupanga chumba kimoja, utahamia apartment ya vyumba vitatu, utanunua kiwanja, utanunua gari, utaweka msingi, utajenga, utasomesha, utakuwa mzee mwenye siku na utajiri.
Asante sana. Mimi ni Gerard Malekela, ndiye mtangazaji wa panel hii. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kushiriki. Asanteni sana. Karibuni tena wakati mwingine.